Mshahara unapoingia ni wakati wa kupanga majukumu ya kimaisha. Kiasi cha fedha ninachopata ni kikubwa kwa macho, ila ughali wa maisha bado hakitoshi. Nini nifanye sasa? Kodi za nyumba, ada za watoto shule na huduma nyingine zimekuwa kaa la moto kwangu. Kibaya zaidi, sina hiari ya kutekeleza majukumu hayo. Hapa ndio napata majibu ya lile swali ambalo nilikuwa nikimuuliza baba mara kwa mara enzi ya utoto wangu, kuwa baba, mbona haupo sawa? Ila alikuwa akinijibu kwa ujasiri mkubwa, nipo sawa mwanangu. Ila nadhani haya ndiyo majibu yake. Tunajikaza kucheka mbele ya familia zetu, lakini ukweli majukumu tulionayo hatustahili hata kutabasamu. Lakini lazima iwe hivyo, kwa sababu kama sisi tutasikitika mbele yao, labda tunaweza kuwakatisha tamaa katika malengo waliojipangia. Kweli ukubwa ni majukumu.